Na watoto 7 na wajukuu 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kwa wageni, wenyeji mnafahamu. Yes. Jumatano tumekuwa na somo linalosema wokovu. Tuliangalia nini maana ya wokovu. Wokovu ni kujitenga na dhambi. Ukipata wokovu tayari umepata neema ya kujitenga na dhambi. Nikasema kwamba kipindi cha uumbaji, Mungu alipoumba mbingu na nchi, aliumba mwanadamu, na huyu mwanadamu akamweka katika bustani ya Edeni ili ailime na kuitunza. Lakini huyu mwanadamu akampa msaidizi wake. Basi mwanadamu alikuja akaasi, akatolewa katika bustani ya Edeni baada ya kulihalifu agano la Mungu, lile agizo la Mungu alilomwagiza. Mungu akamtoa katika ile bustani, akampa kazi. Sasa wanadamu walipozaliana, hapo ndipo chanzo cha hasira ya Bwana ilipozidi kuwaka. Biblia inasema wanadamu walipozidi usoni pa dunia na maovu yaliongezeka. Hapo ndipo Mungu akaghafilika, akaigharikisha dunia yote kwa mvua. Lakini Mungu akasema kwamba sitagaleta gharika tena. Lakini huyu Mungu baada ya ile neema ya watu wanane kuokolewa, watu walizaliana wakaongezeka, maovu yakawa pale pale. Mungu alitafuta namna ya kuweza kumwokoa huyu mwanadamu, akamtoa mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, akaja kutukomboa sisi ambao tulikuwa tumefarakana na Mungu. Kwa upendo wa Mungu, Mungu ndo mwanzilishi wa upendo. Akamtoa mwanawe wa pekee akaja kutukomboa sisi sote. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tumtazame mtu mmoja katika kipindi cha Yesu. Huyu mtu ni mtu maarufu sana. Fungua Injili ya Luka. Injili ya Luka ile sura ya pili, soma mstari wa 25 mpaka 32. Injili ya Luka sura ya pili mstari wa 25 mpaka wa 32. Naomba mtu mmoja tusomee. Injili ya Luka sura ya pili mstari 25 mpaka 32.
Luka Mtakatifu sura ya pili mstari wa 25. Biblia inasema, na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mtu ambaye ni mtu anayejulikana, ni mtu maalum sana katika Biblia. Ni mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu. Roho Alimuonya ya kwamba hataona mauti kabla ya Kristo, hajamuona. Na kweli Yesu alipozaliwa, wakati wazazi wake pamoja na mtoto wao wanakwenda hekaluni, huyu mtu wa Mungu aliongozwa na Roho Mtakatifu ili yale maonyo ya Roho Mtakatifu yapate kutimia. Na alipofika, Simeoni alikuwa mtu wa kwanza katika kumpokea. Simeoni alikuwa mtu wa kwanza katika kumpokea, akampokea mikononi mwake. Na baada ya kumpokea alitamka maneno ya kwamba sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako. Yeye mwenyewe kwa kinywa chake anakiri kwa kuwa kile ambacho Kristo Mungu alichokusudia ndio kimetimia. Huyu ndio mtu wa kwanza kabisa kuona wokovu. Wokovu ulikuwa chanzo chake ni taifa la Israeli. Lakini kwa kuwa neno la Mungu linasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, kila mtu amwaminie. Kusudi la Mungu halikuwa taifa la Israeli tu. Upendo wa Mungu ulikuwa ni ulimwengu wote. Ndio maana hata ile gharika haikulifikia taifa la Israeli tu, bali ni dunia nzima. Manake kusudi la Mungu ni ulimwengu wote. Sasa Simeoni baada ya kuona wokovu, hapo ndipo anatamka ya kwamba sasa waweza kumruhusu mtumishi wako. Ndugu zangu, sisi sote ni nuru ya mataifa, kwa maana tumekwisha kuona wokovu ambao tuliokuwa tumetazamiwa kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni mpango wa Mungu. Hebu soma Matendo ile ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya 13, 44, 48. Matendo ya Mitume sura ya 13, 43, 44, 48. Nafikiria nisiguse kitabu 44 mpaka 48.
43, 43.
Nisiguse kitabu, mikono yangu imepata joto.
Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa
Ndio. 44, 48 mpaka 48.
44 mpaka 48. Biblia inasema hata sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu.
Ndio.
Bali Wayahudi walipowaona makutano wakajaa wivu, wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo, wakibisha na kutukana. Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni twawageukia mataifa, kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia.
48.
Mataifa waliposikia hayo wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana, nao waliokuwa wamekusudiwa uzima wa milele wakaamini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuweka uwe nuru ya mataifa. Mtu wa Mungu, wewe ambaye uliyepata hii neema, ni kusudi la Mungu umekusudiwa. Usiwemo ndani ya kanisa kama kivuli. Usiwemo ndani ya kanisa kama kivuli. Kwa sababu utakuta kuna wengi ambao wanaingia makanisani kama kivuli, yani mahali pa kupumzikia. Lakini akitoka nje ya geti tu na kuachana wapendwa, njia zake zinakuwa sio nzuri. Hapo ndipo itakuwa njia Ya kuweza kuharifu wokovu ambao ulioupokea. Ukumbuke ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani mara moja tu na wala hatarudi tena msalabani. Kumrudisha kwako msalabani unamhuzunisha jinsi anavyokuona. Maana yake Yesu Kristo anakuombea kila wakati, anatuombea kila wakati. Sasa unapoyaacha kuyafanya mapenzi yake, unauacha wokovu, unachanganya na mambo ya dunia, ni ishara ya kumrudisha Yesu msalabani. Mtu wa Mungu, naomba tuangalie sana katika muda tulionao, ni dakika za mwisho. Usije ukawa msindikizaji. Hawa watumishi wa Mungu Paulo na Barnaba wakiwa pale Antiokia wakifanya ibada za kufunga katika lile kanisa, Roho wa Mungu akaongea na kanisa lile ya kwamba nitengeeni Sauli na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Hapo ndipo wakafunga na kuomba, wakawekea mikono, wakawaacha wakaenda kuitangaza injili ya Yesu Kristo. Na katika kule kuitangaza walitembea kule kila sehemu wakimhubiri Yesu. Sasa ile sabato ya pili, Biblia inasema sabato ya pili wakasimama na kuanza kufundisha. Wayahudi walipoona makutano ya watu wamekusanyika, walikanusha maneno ya watumishi wa Mungu na kuanza kuwatukana huku wakibisha. Lakini watu wa Mungu walipata ujasiri wa kuongea. Nuru, wao ni nuru. Neno lilikuwa lianzie kwanza katika taifa la Israeli. Ndio maana utakuta hata Yesu Kristo alizaliwa katika nchi ya Israeli. Lakini sasa kusudi la Mungu, upendo wa Mungu ni ulimwengu wote. Sasa tulipata neema kwa haraka zaidi baada ya kuisukumia mbali injili taifa la Israeli, neema ikatufikia haraka, si vinginevyo, pamoja na upendo wa Mungu labda ilikuwa ni kuanza kufika taratibu polepole, lakini ilibidi tuipate itufikie injili ya Yesu Kristo